Julai 9 mwaka wa 2006 ni siku yenye kumbukumbu kubwa kwa wanafamilia na wapenzi wengi wa mpira wa miguu duniani, kwani ndiyo siku uliopigwa mchezo wa fainali ya kombe la dunia kati ya Ufaransa dhidi ya Italy pale nchini Ujerumani kwa mnazi Adolf Hitler. Uwanja uliotumika kucheza fainali hiyo unaitwa Olympia Stadion. Ni uwanja wa michezo unaopatikana katika mji wa Berlin, na hapo awali ulijengwa kwa ajili ya michezo ya Olympic ya mwaka 1936, ambapo wakati wa Olimpiki hiyo mahudhurio ya rekodi ya mashabiki walioujaza uwanja huo yalikuwa zaidi ya watu 100,000. Na uwanja huo kwa sasa unatumiwa na klabu ya Hertha Berliner Sporting Club kwenye michezo yake ya Bundesliga, huku ukiwa na uwezo wa kubeba watazamaji 74,475. Pia siku hiyo inakumbukwa si tu kwa sababu ilikuwa ni siku ya mchezo wa fainali ya kombe la dunia, bali inakumbukwa kwa tukio la mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa kumpiga kichwa beki wa timu ya taifa ya Italy. Hapa nawazungumzia ZINEDDINE ZIDANE na Marco Materazzi, ambapo tukio hilo la Mwalgeria huyo ambaye alizaliwa nchini Ufaransa tarehe 23 Juni mwaka 1972 katika jiji la Marseille na kupewa jina la utani Zizou, liliwaacha watazamaji wengi wafikiri kuwa labda mchezo wa soka sasa umegeuka kuwa mieleka au mchezo wa judo na taekwondo kama sio ngumi, kwani ilikuwa ni nadra sana kushuhudia tukio kama lile kutokea kwenye mchezo wa soka, hasa katika zama hizi za karne ya 21. Kama wewe ni miongoni mwa wanaoendelea kustaajabu ya Musa na hasimu wake Firauni, naamini nikikuhadithia haya ya Zinedine Yazid Zidane Zizou aliyempa mtu chai ya moto katikati ya mchezo, utayastaajabu zaidi na kuona kuwa kwenye hii dunia bado kuna mengi hujayashuhudia. Sasa tukio hilo lilikuwa gumzo dunia nzima, ambapo baadhi ya watu wanasema inawezekana ile kadi nyekundu ndiyo ilichafua sifa yake na kushindwa kutoa tuzo ya uchezaji bora wa mashindano na mchezaji bora wa dunia kwa ujumla, licha ya kuwa alikuwa na kiwango bora kwenye michuano hiyo ya kombe la dunia 2006 nchini Ujerumani na kuipeleka Ufaransa hadi fainali, ambapo tetesi nyingi zilieleza kuwa kisa kilichomfanya Zizou kuchukua maamuzi hayo ilikuwa ni baada ya kutukaniwa mzazi wake ambaye ni mama mzazi na beki huyo wa Kiitaliano, na ilipelekea Ufaransa kupoteza fainali hiyo mbele ya Italia kwa mikwaju ya penalti 5-3 na timu ya taifa ya Italia kuwa mabingwa wa dunia kwa wakati huo. Basi tuachane na tukio hilo kwanza, kisha nianze na kukupa simulizi ya kiungo huyu aliyetoa ubingwa wa kombe la dunia kwa mara ya kwanza mwaka wa 1998 na Euro mwaka wa 2000, ambapo amecheza klabu 4 za soka na kutoa kombe la klabu bingwa barani Ulaya akiwa na Real Madrid mwaka wa 2002, na ni mmoja kati ya wachezaji waliowahi kuwa wachezaji bora wa dunia mara tatu kwa kipindi hicho akiwa na Ronaldo de Lima. Jina lake halisi ni Zinedine Yazid Zidane. Ni mtoto wa Smail na Malika, wazazi wenye asili ya jimbo la Kabylie, kijiji cha Guemone huko nchini Algeria, lakini walihamia nchini Ufaransa katika jiji la Paris mwaka 1953 na baadaye kuhamia katika jiji la Marseille walipoenda kumpata huyu shujaa wa kombe la dunia la mwaka 1998 pale nchini Ufaransa, alipowatungua wa Brazil chuma mbili za kichwa kati ya tatu kufuatia mipira ya kona kwenye mchezo wa fainali na kuibuka man of the match wa mchezo huo. Ingawa Zidane alizaliwa Ufaransa, lakini alitamani kulitumikia taifa la Algeria, lakini kocha wa taifa hilo kwa kipindi hicho Abdelhamid Karmal hakumtaka kwenye kikosi chake kwa madai alikuwa bado mdogo sana kumudu kucheza nafasi ya kiungo katika kikosi chake, na hapo ndipo alichagua upande wa pili wa shilingi kuwatumikia Les Bleus Ufaransa. Na alianza kucheza soka katika timu ya vijana ya AS Foresta na baadaye US Saint Henry, ambazo ni timu za mitaani katika jimbo la Castellane huko Marseille akiwa na umri wa miaka 14 tu. Kisha scout Jean Varaudi alimchukua na kujiunga na AS Cannes. Zidane alianza kucheza Ligi 1 akiwa na umri wa miaka 17 na alifunga goli lake la kwanza tarehe 8 Februari mwaka 1991 na akazawadiwa gari na rais wa timu hiyo kwa msimu wa kwanza kwa kuiwezesha Cannes kucheza katika kombe la UEFA, lakini baadaye Zidane alihamia kunako klabu ya Bordeaux msimu wa mwaka 1992-1993 ya Ligue 1 na alishinda nao kombe la Intertoto na kushika nafasi ya pili katika fainali ya kombe la UEFA msimu wa mwaka 1995-96, mabingwa wakiwa ni Bayern Munich ya Ujerumani. Msimu uliofuata mwaka 1996 Zidane alihamia Juventus ya Italia kwa ada euro milioni 3 na alikuwa mchezaji chaguo la kwanza la kocha Marcelo Lippi na kufanikiwa kufika fainali ya UEFA Champions League na Juventus kufungwa goli 3-1 na Borussia Dortmund mwaka 1997. Enzi hizo kikosi cha Juventus kilikuwa na nyota wengi kama Didier Deschamps, Edgar Davids, Alessandro Del Piero na Zizou mwenyewe, na kilikuwa kinaonekana kama kitatawala soka la Ulaya kwa muda mrefu ujao, ambapo msimu uliofuata Juventus tena ilifungwa katika fainali ya pili mfululizo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Real Madrid kwa bao la Predrag Mijatovic. Sasa nilitaka nianze kukuhadithia simulizi ya maisha yake kabla ya tukio lile la 2006 kwa sababu huyu mwamba alikuwa ni mtata tangu zamani, na hapa nataka nikukumbushe mkasa wa msimu wa 2000-2001 ambapo Zidane alitolewa nje kwa kadi nyekundu kwa kumpiga kichwa mchezaji wa Hamburger SV ya Ujerumani Joachim Kientz katika mchezo wa UEFA Champions League. Kwa hiyo zile hasira za kurukia watu na kuwapiga kichwa kama kondoo hazikuanzia katika kombe la dunia la 2006 bali zilikuwepo tangu enzi. Mwaka 2001 Zidane aliuzwa kwenda klabu ya Real Madrid ya Uhispania kwa dau lililoweka rekodi ya dunia kwa wakati huo na kufanya kuwa mchezaji ghali kuliko wote katika historia ya soka, na alisaini mkataba wa miaka 4 na matajiri hao wa makombe. Mwaka wa 2002 walifanikiwa kunyakua kombe la klabu bingwa Ulaya kwa kuwafunga Bayer Leverkusen ya Ujerumani kwa magoli 2-1 katika jiji la Glasgow. Na kwenye fainali yake hiyo ya tatu Zidane alifanikiwa kutimiza ndoto zake, ambapo kwenye fainali hiyo alifunga bao ambalo linaweza kuwa bora kwa miaka yote ya michuano hiyo, na alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa dunia kwa mara nyingine tena mwaka 2003, ikiwa ni mara yake ya tatu kupewa tuzo hiyo baada ya zile za 1998 na 2000, na pia wakatoa kombe la European Super Cup na Spanish Super Cup akiwa na Real Madrid. Uwezo wake wa kubadili matokeo ya mechi ngumu uwanjani ulimfanya adhihirishe ubora wake mbele ya kila mtu, licha ya Real Madrid kwa kipindi hicho kuwa na nyota wengi walioitwa Galactico kama David Beckham, Luis Figo, Ronaldo de Lima, Raul, Roberto Carlos, Iker Casillas, Sergio Ramos na wengine wengi. Lakini alipopata majeraha yalishuhudia timu yake ikikosa matokeo mazuri uwanjani, na hata kwenye timu yake ya taifa nako yalikuwa yale yale alipokosekana. Mfano kwenye kombe la dunia la mwaka wa 2002 kwenye nchi za Korea Kusini na Japani ambako hakuwa timamu, tulishuhudia Ufaransa ikitemeshwa ubingwa wa dunia kwenye hatua ya makundi, ambapo ilishindwa kupata hata bao moja katika michuano hiyo, na ikawa ndio kwa mara ya kwanza kushuhudiwa bingwa mtetezi wa kombe la dunia akitolewa vibaya katika michuano hiyo, tena pasina goli. Mkataba wake na Real Madrid uliisha msimu wa 2005-2006, ambapo Mei 7, 2006 Zidane ndipo alitangaza kustaafu soka kabla ya kucheza mechi ya mwisho ya nyumbani Bernabeu na klabu ya Villarreal. Na wachezaji wenzake katika mchezo huo walikuwa na jezi zilizoandikwa Zidane 2001 2006. Na pia katika michuano ya kombe la dunia 2006 nchini Ujerumani ndipo alipocheza soka kwa mara ya mwisho akiwa na Wafaransa, na aliwafikisha hadi fainali ya kombe la dunia 2006. Akakutana na mkasa ule ambao nilianza nao kabla ya Zidane kumpiga kichwa cha kifua au mtaani wanavyosema kumjaza ndoo ya maana. Mpaka dakika 90 mchezo ulikuwa sare ya goli 1-1. Timu ya taifa ya Ufaransa ndio ilikuwa ya kwanza kupata goli kupitia kapteni wake ZINEDDINE Zidane kwa mkwaju wa penalty dakika ya 7 kabla ya Marco Materazzi wa Italy kuchomoa dakika ya 19 na kupelekea mchezo kuongezwa dakika 30 za ziada, yaani extra time. Huko extra time ndipo tukio la Zidane kumweka ndoo Materazzi lilitokea baada ya Materazzi kumwambia Zidane, siwezi kuchukua jezi yako, ni bora unipe dada yako, na si mama yake kama Vyombo vya habari vilivyoripoti. Baada ya kumweka ndoo hiyo, refali wa mchezo huo anayefahamika kwa majina Horacio Elizondo, raia wa Argentina, alitaarifiwa na mwamuzi wa akiba Luis Medina Cantalejo, mzaliwa wa Seville pale Uhispania, kwani tukio lenyewe mwamuzi hakuliona, ndipo akaingia mfukoni na kumpiga kadi nyekundu Zidane dakika 110 zikiwa zimesalia dakika 10 tu mchezo huo kutamatika. Beki huyo wakati wa zamani wa timu ya taifa ya Italia na klabu ya Inter Milan ya Italia, Marco Materazzi, usiku wa Julai 8 mwaka wa 2016 aliamua kuweka wazi baada ya miaka 10 kilichomfanya apigwe na nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa, ambapo alisema, nimekuwa nikisikia vitu vingi kutoka katika miji jirani ya Rome, Naples, Turin, Milan na Paris, ila mimi nilimtusi kuhusu dada na sio mama yake kama nilivyosoma katika magazeti mengi. Mama yangu alifariki nikiwa mdogo, hivyo nisingeweza kumtukania mama yake. Hivyo utata ukawa umeisha kwamba Marco Materazzi alimtukania ZINEDDINE ZIDANE dada yake na si mama yake. Mwaka wa 2006 kundi la wapenda soka liliamua kuanzisha tuzo maalum kwa viungo wachezeshaji, tuzo ambayo ilipewa jina la World Playmaker Awards, yani kiungo mchezeshaji bora, na tuzo ya kwanza kwa mwaka huo ilikwenda kwa Zidane, ambapo ilikuwa njia nzuri ya kumwenzi kiungo mchezeshaji huyo bora wa kizazi hicho, na Ricardo Kaká alishinda mwaka uliofuata. Mwaka wa 2014 alianza kazi ya kufundisha shababu wa Real Madrid Castilla na kisha baadaye timu ya wakubwa Real Madrid, akipokea mikoba ya Mhispania Rafael Benitez na kuchukua nao mataji 9 akiwa kama kocha mkuu wa Real Madrid, yaliyomfanya kuwa kocha wa pili aliyepata mafanikio makubwa katika historia ya klabu hiyo nyuma ya Miguel Munoz aliyetoa mataji 15. Chini ya uongozi wa ZINEDDINE ZIDANE, klabu ya Real Madrid iliweka rekodi ya kuwa klabu ya kwanza katika historia ya La Liga kuandikisha ushindi katika mechi 13 za ugenini, na ZINEDDINE ZIDANE alikuwa kocha wa kwanza kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya mara 3 mfululizo ndani ya misimu yake mitatu ya mwanzo ya ukocha, na hadi sasa ndio kocha wa kwanza wa Real Madrid aliyehudumu chini ya utawala wa Rais Florentino Perez, aliyefundisha kikosi hicho na kuachia ngazi mwenyewe bila kushinikizwa wala kupigwa kalamu nyekundu.